Lakini kuzidisha kwenyewe tuakidu maana sharti awwal alfi'li, kwa watu wenye kusoma soma nahau, na hiyo nuni ni ya taukidi, tuakidu akhirahu. Sawa eh? Kidogo tusome some mambo ya kina hau na hau. Kwa hiyo na tukikuonyesha mwanzo ndio tuakidu maana sharti awwal alfi'li, na hata tukikuonyesha tangu mwanzo baadhi ya yale ambayo tunawaahidi kwamba yatawafika, au natawafayannaka, au tukakufisha kabla ya hayajawafika, fa ilaina yurjaun, kwetu tu ndio watarudishwa. Yani kana kwamba anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endelea kusubiri wala usipate shaka na usiwe haraka ya hawa kuanza kuwafika fika mazito mapema. Tukikuonyesha adhabu yao, tusipokuonyesha adhabu yao ni yale yale tu, kwa sababu mwisho wa siku watarudi kwetu. Mswalini Mtume Muhammad. Tumeelewana vizuri eh? Na sana sana ukiangalia wala hapa aambiwi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa sisi ambao kwetu kunyanyasika na kudhulumiwa na kuteswa inakuwa ni tatizo. Mara moja tunataka hawa wanaotutesa kutunyanyasa tuwaone wanaingia katika mazito. Mtu hana haja ya Uislamu, piga piga tabu, dhulumu. Tunataka mara moja laana ivaje impate. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wala msiwe na wasiwasi, nyie subirini tu, mkiona mateso yao wakati mko hai, na hata msipoyaona kwa sababu mtakuwa mmekufa, ni yale yale tu, kwa sababu hawa watakuja huku huku, nitawaadhibu huku. Sijui imeeleweka vizuri eh? Ndo mshairi mmoja anasema, wa in kana akhirul umri mauta fasawaun qasiruhu watawilu. Fa in kana akhirul umri mauta fasawaun qasiruhu watawilu. Kwa vile mwisho wa umri wa mtu na ujanja wake na kujishaua kwake na kiburi chake na ujeuri wake na uhuni na ubabe, maadamu mwisho wake ni kufa, basi wala hakuna tofauti ya aloishi sana na aloishi kidogo. Fasawaun qasiruhu watawilu, kwa vile mwisho wa maisha ni kifo, basi aloishi sana na aloishi kifupi au kidogo ni yale yale tu. Kwa sisi tunaambiwaje kuhusiana na maadui wa Uislamu? Linasbir, tuendelee kusubiri. Fasbir, endelea kusubiri. Inna wa'adallahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni nini? Mungu sikasema atawaadhibu, basi ahadi ya Mungu iko pale pale, ni kweli. Fa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, basi hata tukikuonyesha baadhi ya hayo tuliowaahidi kwamba wataadhibiwa, au nata wafayannaka, au tukakufisha kabla hatujawaadhibu, fa ilaina yurjaun, ni kwetu sisi tu ndipo watafanyaje? Na Mungu akusema fayurjauna ilaina, katanguliza ilaina kisha akaleta yurjauna liifadatil hasri watakhsisi, yani kwetu tu, lazima utie hilo neno kwetu tu watarejeshwa. Hii ndiyo balagha na fasaha ya Qur'ani. Fa ilaina, ni kwetu sisi tu, yurjauna, ndipo watarudishwa. Hiyo ni taksisi.
Ukifasiri hapo ukaacha hilo neno tu utakuwa umekosea. Sawa? Maana yake maishio yetu sisi ni wapi? Ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turuke ruke we, lakini mwisho tunajikuta wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo anasema inna rabbaka labil mirsadi, inna rabbaka, hakika Mola wako yupo katika mirsad. Siku moja nilitoa mfano huu, watu wakawa wale wanaopenda kutiatia mashaka maneno ya watu wakanilaumu, lakini hawajui tu manjahila shay'an adahu, mtu asiyojua kitu ukipinga. Mirswadi Kiswahili hamna neno almirsad, lazima neno hili mirswadi ulieleze ndio utapata tafsiri yake. Sasa wewe ndio utanambia. Nikasema mirsad ni ile kona anayokaa mfano paka. Nani? Paka akiwa anamuinda panya, na panya ni mdudu mdogo mjanja mwenye hawasi kali sana. Na leo nataka nikwambie kila kijidudu kidogo kinatumia zaidi hawasi kuliko yule mkubwa. Sawa sawa. Kwa hiyo panya anahisi mara moja kuchefuka kwa hali ya hewa kwamba hapa kuna adui kuliko wewe. Kwa hiyo panya wakati wote mipango yake kufaje? Hawasi zake kujikinga kinga. Na ndio maana kuna kila aina ya mtego wa nani? Wa panya, kwa sababu kijingajinga umkamati, ana hawasi sana. Sasa paka kwa kujua panya ana desturi hiyo na ana chenga nyingi, huwa anatafuta ile sehemu ambayo piga ua atapita. Mimi nafuga sana paka na ninapenda kukaa na paka, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaha minat tawafina indakum, paka ni katika wanyama ambao wanapenda kuishi na nyinyi. Sasa nimeliona mie mwenyewe hilo. Panya akifukuzwa na paka huwa anakaribia kufanyaje? Kukamatwa. Anachokifanya yeye humpitisha tundu ndogo, paka hawezi kupita. Kitundu kidogo anaorojeka pale shak. Paka kwa sababu ana kichwa kikubwa na mwili mkubwa anakuwa hawezi. Sawa sawa. Sasa anachokifanya paka anatengeneza mirsad, anatengeza, anakaa pale pale, anajua lazima atatoka. Umeelewa? Ile ndio inaitwa nini? Hamjaona huko tena. Wakati mwingine unaweza kuona paka kajifanya kalala kabisa, kumbe muongo, naye yarsad. Umeelewa eh? Anawinda pale na kisha akafungua macho. Sasa ile Mungu anasema inna rabbaka, kimbieni kimbieni, lakini kuna pahala Mungu kakaa mtakatiza tu. Inna rabbaka. Sasa hii Kiswahili inaitwaje? Mawindo,
Mawindo makubwa
sijui bwana inaitwaje hiyo mirsad, intidhar. Kiswahili mimi nataka Kiswahili lugha fupi bwana.
Kiswahili inaitwaje?
Sawa sawa eh? Kwa hiyo inna rabbaka la bimirsad ndio hiyo. Fa ilaina yurjaun, hapa atarudi tu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wa fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shuf hadha. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, waambie ya Muhammad, hakika mauti ambayo wanayakimbia, fa innahu mulaqikum, hayo mauti yatawakuta wao, sio wao wata. Mauti au kifo ndicho kinachokuja. Mauti na sisi ni sawasawa na jambazi anayemvizia yule anayetaka kumkaba. Yani hapo ulipo hapo mauti yapo, au sio hapa? Ukiinuka sasa hapo umeingia kwenye basi, yani ni uwe si uwe, sio. Kwa hiyo wewe ukikaa time yote unatembea na kifo chako, sio kwamba kipo huko kishakaa kinangojea siku ndio kija. Ukilala unacho, ukiamka unacho, ukiwa msikitini hapo wewe ndio. Qul innal mauta tafiruna minhu fa innahu manil fa'il al mautu fa innahu mulaqikum. Akusema fa innakum tulaqihi, fa innahu kinakuja hivi. Wewe mwenyewe unapiga suti yako, lakini jamaa yupo hapo hapo anaitwa mauti. Na siku ikifika, la yuakhiruna saa wala yastaqdimun, hawacheleweshi wala watangulizi, on the spot, pale pale. Na haina kuumwa hiyo, haina au Allahu Akbar. Mshairi mmoja anasema man lam yamut bisaifin mata bighairihi dun. Allah, salini Mtume Muhammad. Man lam yamut bisaifin, yule ambaye kwamba hatokufa kwa kupigwa panga, mata bighairihi, atakufa kwa kupigwa kingine. Kwa nini? Taadda sababu za kifo ni nyingi. Wahidun, kufa ni kule. Mimi hadhartu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min 70 ma'ara wa ha ana fil firashi amutu kama yamutu albahim. Anasema mimi nimepigana vita nikiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama zaidi ya vita 70, maaraka, pigana na moto humo nilifekuni, lakini sikufa. Wa ha ana fil firashi kama yamutul bahima.
Adajaja.
Sasa mimi ni hapa leo niko kitandani na kufa kama anavyokufa punda vile. Mwenyewe hakutaka kufa kitandani, alitaka kufa kapigwa mkuki wa kichwa akipigania dini. Sasa katika mwili wangu ima utakuta mpasuko wa chomo wa mkuki au mshale kiasi unaweza kupata shibri mbili, hakuna kovu, mwili wote machale machale, makovu makovu. Alitamani afe wapi? Vitani, maskini. Lakini anasema sikufa kule na kufa kitandani hapa kwa jipu. Man lam yamut bisaifin mata bighairihi taaddadat alasbabu wala tadri nafsun madha Taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin. Hajui mtu atachuma nini baadaye. Ghadan hapa kwa maana ya baadaye, sio kesho. Yani hapa sasa hivi kuanzia sekunde moja hujui kitakutokea kitu gani, ndio ghada ndio inaanza hapo. Wala tadri nafsun madha taksibu. Au nani anajua atapata nini sasa hivi? Anabahatisha tu. Hii ni kujua kama kesho ni Jumamosi, hiyo bahati bahati, lakini una uhakika? Kwa hiyo hajui mtu baadaye itamkuta nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na wala haijui nafsi itakufa wapi. Mimi mwenzenu natamani nife Madina, nizikwe Baqii, msalie Mtume Muhammad, lakini si nitakufa Kisiju. Kimetamani kule kule nikenda huku ije habari tu Walidi anazikwa Baqii, lakini sijui
Kama Ustadh Shafi.
maskini. Haya, Mwenyezi Mungu anasema fa ilaina, ni kwetu tu. Kwa hiyo sisi hapa mabwana chonde chonde tunakwenda, lakini ukomo wetu ni kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uelewa wako na fikra zako na mipango yako ikiwa ni hiyo, siku zote hutomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukijiona ukifa utakwenda pengine, ndio utaishi hivi unavyoishi. Lakini kila ukikaa ujue kwamba mimi nitakutana na nani. Mtizame Abu Dharri, Jundub bin Junada, Abu Dharri al-Ghifar aliulizwa siku moja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Dharri, madha tuhibbu, unapenda nini wewe Abu Dharri? Unapenda nini? Anayeuliza hapa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapenda nini? Mtu ambaye akikwambia unapenda nini, chochote utakachomwambia ninapenda, akimwambia Mungu unapata. Hebu fanya ndio wewe uko mbele ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anakwambia hivyo, unapenda nini ya Harun? Utachagua nini? Mtu ambaye kwamba akikuuliza akisema, akinyanyua mikono yake kwa Mungu unapata, ndio utakaposema ya Rasulullahi inni uhibbu an akuna ibn al-Kindi, mimi napenda niwe alhumhum, Magomeni yote iwe yangu. Sisi tunapenda dunia, tunapenda dunia kweli kweli, na ndicho kinachofanya tunaingia nyonge huu mnauona. Waislamu leo tumekuwa wanyonge kwa sababu ya kupenda dunia basi. Na dunia ni kama kivuli, ukikifuata kinakukimbia na ukikikimbia kinakufuata. Ndio dunia ilivyo. Dunia ni kama kivuli. Kivuli namna yake, ukikifuata kinakwenda zake, ukipati ngodo. Lakini ukisema sina haja nacho, kigeuka hivi chenyewe kinakukimbiza. Ndio dunia ilivyo. Ukiipenda sana inakutupa, na ukiikataa inakujia. Salim, mmoja katika wajukuze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa Hassan, Salim bin Ali, siku moja alikutana na Hisham bin Abdul Malik katika utawala wake. Baada ya kuambiwa huyu Salim ni mcha Mungu mno, tutarudi kwa Abu Dharr, Tutafanyaje? Tutarudi. Tutarudi kwa Abu Dharr. Nakupeni hii kabisa. Hisham bin Abdul Malik ni mtawala kwa wakati wake katika Banu Umayya. Someni historia, Tawala wa kisiasa. Kaambiwa yule Salim ni mcha Mungu yule, basi mpaka naye akavutika amsaidie, apate kumsaidia maisha yake na nini. Akamtafuta, akaonyeshwa akiwa yuko msikitini Masjidul Haram Maka, ndani ya msikiti. Akaambia, bwana, mimi nimeambiwa wewe ni mcha Mungu sana, na wallahi nimekuchunguza nimeliona hilo, na kama unavyonijua mimi ndio mwenye dola na kaa Ikulu. Sema ndugu yangu, nikusaidie nini? Unataka nikusaidie?
Kitu gani? Haya, yule kule Abu Dharr aliulizwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu anaulizwa na mfalume ambaye dhahabu zote, mafuta yote, kila kitu kiko chake. Kapata nafasi, bwana niambie, kama wewe sasa hivi ukikutana na bwana Magu utamwomba nini? Kajisemea huyo bwana Kipozeo, anasema yeye nitamwambia I love you, alafu I miss you so much, kisha nifanye mimi niwe waziri wako nikushauri shauri. Huyo bwana nani? Sheikh Hilali Kipozeo.
Na juzi kamwambia I love you.
Na juzi kamwambia I love you so much.
Kutana naye.
Wewe ukikutana naye utamwambia nini? Huyu mwenzio amekutana na Hisham bin Abdul Malik. Hebu niambie unataka nini wewe? Wamekutana wapi? Msikitini, katika nyumba ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tizama watu wa Mungu ambao hawakuwa na haja ya dunia na dunia iliwakimbilia. Sawa? Alimwambia mimi unataka kunisaidia, ndio. Haja gani unazotaka kunisaidia? Za kidunia au za kiakhera? Umeona haja ziko ngapi? Haja za kidunia ni hamu na ghamu. Haja ya akhera kufuranu dhunube. Unataka unisaidie nini? Kuniondoshia matatizo yangu ya njaa njaa na kunivutia zile matarajio yangu ninayoyataka, au unataka unisamee madhambi yangu? Hisham bin Abdul Malik anaulizwa na mcha Mungu, unataka haja gani unisaidie mtawala, za kidunia au za kiakhera? Akaambia, si unajua bwana, mimi mwanasiasa, mimi haja zangu za kidunia, kukupatia nyumba, maji na nini na nini, mtukari, mashamba, ndio haja zangu. Haja za kiakhera naziwezaje bwana? Siwezi mimi haja za akhera. Wewe niambie shida zako duniani, unataka nini na nini? Allah. Umeona huyu mtu alikuwa mjeuri eh? Akasema mimi bwana, hapa nipo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nipo katika nyumba, naona haya kumuomba asiyokuwa mwenye nyumba hii. Maadamu niko humu, nilomkusudia humu ndio nataka nimueleze haja zangu. Yoyote asiyokuwa yeye mimi siwezi kumpa nafasi nikamuomba yeye, ningoje nje. Mimi nimeingia msikitini nikuombe wewe? Hii nyumba ni ya nani? Innal masajida lillahi fala tad'u ahada. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Niko msikitini, unanipa fursa niache kumuomba mwenye msikiti nikuombe wewe? We nani? Kisa mfalme, ningoje nje kama unataka kunisaidia. Tunaweza? Utamkuta mtu anafunga hasa safari niende msikitini kuomba, tena anatoka Vigwaza huko. Bwana, nimekuja mimi nina haja. Wapi anaomba haja yake? Anamuomba nani? Mwanadamu mwenzie, eti kisa imamu. Jamani, jamani, aina nahnu wa haula, sisi na hawa tuko wapi na wapi? Msikitini bado namuomba asiyokuwa mwenye msikiti ambaye ni Mungu. Wewe ukiingia hapa tengeneza dhamira yako kwamba nimekuja katika nyumba hii, mwenyewe yumo na anasikia kweli kweli. Unashindwa hata na yule mtu alikuwa hajasilimu, alivyokuja wale watu kuvunja Alkaaba, wakamuita yule bwana, sisi tumekuja kuvunja Alkaaba, lakini kabla hapo tushateka ng'ombe wenu wote, kila kitu, unasemaje? Akasema, bwana, Alkaaba ina mwenyewe, mimi nataka ng'ombe wangu tu. Mwenye Alkaaba mtajuana, mtamalizana. Mimi lakini ng'ombe wangu bwana, vibuzi vibuzi hivyo. Akaambia, wewe mjinga kweli kweli, mimi nimekuita hapa, ulivyokuja nimekuona mtu wa maana, makoti makoti yako, majuba majuba hayo, kumbe huna kitu. Akaambia, utanijua kama sina kitu, niachie ng'ombe tu na ngamia wangu, hiyo nyumba wala sijishughulishi, ina mwenyewe. Sawa. Na ndivyo ilivyokuwa. Kaleta ujeuri wale ng'ombe ya kumpa, akaenda kuchagama na ile Alkaaba. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al wa arsala alaihim tarmihim Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Iko sehemu inaitwa Wadul Muhaisim, sisi tunaokwenda kwenda kule tunapaona mpaka leo ndio waliangamizwa wale katika Wadul, na wenyewe wanakwambia na maandiko yapo pale. Hapa pita haraka kwa sababu ile hasira ya Mungu bado ipo hapo. Pita haraka haraka. Hata ukisoma vitabu vya fiqh wakati unaombewa mambo ya hija, unahama sasa kutoka Arafa unakwenda wapi? Muzdalifa. Lazima upite pale Wadul, unaambiwa pita spidi kwa sababu wale ndege bado wapo hapo. Unaweza kutokea na kibwenzi chako hicho ukaliwa. Mnanielewa eh? Sasa ukiingia msikitini wa kumuomba nani? Ndio Salim anamwambia yule Hisham bin Abdul Malik, ningoje nje humu msikitini, mimi naona haya kumuomba sio kwa mwenye nyumba hii. Mimi nimeingia humu ndani nasema ya Rabbi ya Rabbi, sisemi wewe ya sayyidahu Allah. Do, hiyo ndio imani, hiyo ndio tawakkuli ya kweli. Wa ala rabbihim, wanajua kabisa kwamba Allahu huwa samadu. Allahu samadu maana yake nini? Ni mwenye kutegemewa na kuhitajiwa kwa haja zote. Yule bwana akakabaki nje, mfalme hivyo akabaki na huyu mtu alikuwa darueshi, kaswali kamaliza, kafanya nyiradi zake. Sio kama sisi ukiingia msikitini kama umemwagiwa gunia la misumari. Kuna watu akiingia msikitini atakatoke hapo hapo. Ajabu, katoka nyumbani anakuja wapi? Msikitini. Lakini akija msikitini anataka hapo hapo aondoke. Kuna mtu nishamuona hapa hapa msikitini anatoa salamu huku kasimama, Atahiyatul mubarakatu salawatu tayyibat, kasoma tahiyatu yote, salamu ya kwanza kaitoa vizuri, salamu alaykum, ile ya pili salamu alaykum, huyo
Hakika simama.
kasimama, huyo anatoka. Jinsi alivyokuwa msikiti unamchoma, ile ni dalili ya kwamba mtu huyo hana imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil imani. Mkimwona mtu anazoea msikiti, anaupenda msikiti, akiingia msikitini anakuwa sawa sawa na kifaranga ndani ya yai hajatoka, basi fashhadu lahu bil imani, shuhudieni kwamba huyu ni muumini. Ukimwona mtu akiingia msikitini yartah, hana wasiwasi msikitini, kimya tena, vurugu zikiwa huko nje anakimbilia wapi? Mtume anasema fashhadu lahu bil imani. Sisi wengi sijui tunashuhudiwa na nini? Mtu anakuja msikitini mutaakhira na ndio wa mwanzo kutoka. Ajabu, anakuja msikitini watu washaanza kuswali, lakini yeye ndio wa kwanza kutoka. Hata hiyo huo umasbuku wenyewe unashindwa kuswawirika, kaswalije? Sawa sawa. Basi Hisham bin Abdul Malik kamsubiri yule mtu nje, mtu ambaye kwamba alikuwa hana wasiwasi, yuko msikitini ana raha zake, anamwambia Mungu haja zake, Mungu nataka hili sitaki hili. Alipomaliza anatoka nje, kamkuta sasa, upo bwana bado uko na mimi tu? Niko na wewe, si uliniambia nikungoje nje ili uniambie haja zako za kidunia ninazoweza kuzitatua ili nikutatulie? Haya, niambie ndugu yangu, una haja zipi ili mimi nifanyeje nizitatue? Nasikika vizuri eh? Vizuri eh? Haya, wewe sasa umemwambia mtawala akungoje nje ili umwambie haja zako za kidunia, umemkuta, utamwambia nini? Tasawwar, ndio wewe sasa. Mtu yuko nje na delegation yake na majitu yale ya ikulu yamemsimamia, wanamlinda linda asiguswe, anakungoja wewe. Wewe unatokea, anakuuliza naam, niko hapa bwana, niko hapa. Haya, kwanza alisahau vile tuliongea nini? Yule bwana alisahau tuliongea nini vile. Bwana, si tuliongea ni kungoje nje huku ili nikutatulie haja. Zile. Kwa hiyo umekaa hapa wewe, lengo lako kufanyaje? Kunitatulia haja za kidunia. Ndiyo. Akaambia, sikiliza bwana, mimi hiyo dunia simuombi mwenye dunia, nitakuomba wewe usiokuwa na dunia. Hiyo dunia pia ina mwenyewe. Hata siku moja sijamwambia ya Rabbi nipe dunia, nipe kadha. Dunia mataul ghururi, ya nini mie dunia? Innamal hayatu dunya laibun wa lahwun Angalia hivi vitu vitatu Mungu anavyohitaji, anavyoichana chana dunia ambayo wewe inakushughulisha. Uswali, huji darasani, tukikuuliza sabize nini dunia bwana, ulimwengu. Huyo mwenye ulimwengu anasema innamal hayatu dunia laibun, ni mchezo. Nini? Maisha dunia ni mchezo, dakika 90 tu. Dakika 90 mnatoka tena uongo uongo, unafunga mpaka bao 3-1, alafu mpira unaisha mfungo wewe 5.
Lahu.
Si mnanielewa? Unajua ukizungumza Qurani zungumza na courage. Courage zilizopo sasa hivi duniani. Si Simba jana mpaka half time yeye nani?
Yeye bingwa.
3-1. Alafu mpira umekwisha kala 5. Na Simba amezoea kufungwa 5-5 wale. Ndio hivyo tumenasa tena. Mimi jamani, mimi sio Simba lakini ikifungwa naumia. Ndio tatizo langu. Nasema hivi, mimi sio Simba lakini ikifungwa naumia sana. Siri yake sijui. Turudi darasani. Mungu anasema maisha ya dunia ni laibun, ni mchezo, dakika 90 tu. Uongo?
Kweli kabisa.
Dakika hivi hapa kuna watu washawekewa extra time, lile bao lishasimamishwa, zimeongezwa dakika 3 tu. Wapo hapa hapa. Dakika 90 zishakuisha. Dakika 90 zisha yule refari wa nje kasimamisha bao, kaliegeza huku, kalionyesha huku, kalionyesha huku, watu ndio kwanza zimebaki dakika 4 na ndio ushafungwa. Wapo hivyo hapo. Innamal hayatu dunya laibun. Sasa maisha dunia ni mchezo, alafu walahun, na upumbavu. Lahun yani lahu ni ile michezo wanaocheza watoto wa kike, ile ndio inaitwa ile michezo yote wanaocheza watoto wa kike Kiarabu inaitwa lahun. Unajua watoto wa kike wanacheza rede mdako, ile nini sijui kamba, watoto wale. Hebu tajeni michezo ya watoto wa kike.
Nachora chini mistari. Pika pika.
Kupika pika, malia mdimu, malia mdimu yale. Ndio Mungu anasema dunia malia mdimu tu.
Kombolea.
Kombolela anacheza wanaume na wanawake. Na Mungu asirudishe michezo mibaya sana. Ile kombolela ile watu wanacheza, mtu analibutua huko, alafu hawarudi. Alafu wote wamebalea, hawarudi, watu wako huko. Kisha ndio wanatokea tena. Mungu asirudishe michezo ile. Kombolela. Kwa hiyo Mungu anasema dunia ni mchezo dakika 90 na sawa sawa na ile michezo ya watoto wa kike ile kupika pika hivi, kushona, subhanallah. Lakini cha ajabu wazina wa na pambo. Hapa zina pambo, unaweza kusema kidogo afadhali, Hapo ndo hatari zaidi. Zina uongo, pambo ni uongo. Yaani unaweza kuingia wewe ukamuoa mwanamke kwa sababu ya zina, kajipamba kajipodoa, ngoja atoe vile vitu, utasema ndo huyu, kumbe alikuvuruga na mapoda.
Ma makeup.
Sijui mnanielewa? Ndio zina. Kwa hiyo dunia ni mchezo. Kama hujaelewa dunia ni ile michezo ya kike, kama hujaelewa dunia imekupambia sawa sawa na biharusi. Ndio jana nakwambia usipose siku ya sikukuu. Umemwona mtu siku ya sikukuu ukasema huyu ndo ananifaa, zina, kaongopa pale. Mswaleni Mtume Muhammad. Kwa hiyo huyu anamwambia mimi sina haja ya dunia kwa sababu huyo mwenye dunia sijawahi kumuomba hata siku hii moja. Niombe dunia mimi ya nini? Sina haja nayo. Kwa hiyo ndugu yangu, kama huna cha kunisaidia cha akhera, we shika njia tu nenda. Sasa tunarudi kule kwa Abu Dharr, ili turudi hapa katika darasa yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Abu Dharri, madha tuhibbu ya Aba Dharri, unapenda nini ewe Abu Dharri? Nimwambie Mungu hapa hapa akupe. Maana hata ningesema naomba kufa pale. Msikilize Abu Dharri anamjibu Rasulullahi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullahi, inni uhibbu liajlika thalathan. Ya Rasulullah, Inni uhibbu li ajlika, Mtume, mimi napenda kwa ajili yako mambo haya matatu. Wama hiya ya Aba Dharr, mambo yenyewe ni nini na nini? Akasema inni uhibbu aljua ya Rasulullah, inni uhibbu aljua, mimi napenda njaa. Mtume akakaa vizuri, hiki chuma kinapenda njaa. Watali, na cha pili ni nini? Akasema ya Rasulullah, wa uhibbu almaradha, na ninapenda kuumwa mie. Mtume akarudi nyuma kidogo, anapenda njaa, anapenda kuumwa. Hebu tungojee cha mwisho. Na cha mwisho akamwambia wa uhibbul mauta, wa uhibbul, mimi napenda kufa. Allah. Mtume akafikicha uso wake akamwambia ya Aba Dharri, limadha tuhibbu hadhihi thalathata wannasu yakrahunaha, kwa nini unavipenda hivi vitatu ili hali watu wote wanachukia, hawapendi njaa, tena wanaambiana adui yako muombee nini? Njaa. Sawa, watu hawapendi maradhi. Kwa Tanzania kiongozi wao wa mwanzo akasema saa maadui zao ni wangapi? Watatu. Maradhi yakiwemo. Na unapenda kufa kwa nini? Limadha tuhibbu hadhihi thalatha wannasu yakrahunaha, kwa nini unapenda hivi vitatu na watu wanavichukia? Msikilize Abu Dharri anamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inni uhibbu aljua liannani idha ju'tu raqqa qalbi. Inni uhibbu aljua liannani idha ju'tu raqqa qalbi, mimi napenda njaa kwa sababu pale ninapokuwa na njaa moyo wangu unakuwa mlaini, mkarimu, unakuwa raqiq, mpole, nakuwa mwadilifu nikiwa na njaa kuliko nikiwa na shibe na kuwa jeuri. We mtizame mtu alioshiba na alikuwa na njaa, na usipate tabu. Sasa hivi una njaa, umeona umekaa hapa kimya. Mimi nina hakika ukifuturu nikiweka darasa hili hapa ukai hivi. Tuweke hili darasa leo baada ya kufuturu, mtakuja? Amuji, mshapata nguvu ya kutembea saa hizo.
Yaisha yenyewe saa
Hiyo isha yenyewe haiswaliwi hapa watu wakishafuturu. Allah, inna lillahi. Kwa hiyo anaeleza ukweli Abu Dharr, mimi napenda njaa kwa sababu ninavyokuwa na njaa huwa mpole. Nikiwa na njaa nakuwa na heshima, nikiwa na njaa nakuwa mwadilifu, nikiwa na njaa napenda hata kuswali. Hivi watu wanajaa msikiti, kumbe wakichangani mdogo huu. Mimi nilikuwa naona bonge la msikiti, kumbe njaa imejaza msikiti, watu wamejazwa na njaa. Abu Dharr anasema ukweli, inni uhibbu aljua liannani idha ju'tu raqqa qalbi, mimi napenda njaa sana kwa sababu ninapokuwa na njaa mimi moyo wangu unakuwa hivyo raqiq. Haya, na kwa nini unapenda kuumwa? Akasema wa uhibbu almaradha liannani idha maridtu khutwa khataya, napenda kuumwa kwa sababu umesema mwenyewe nikiumwa madhambi yangu yanafutika. Wagonjwa wale jamani wote wale hufutiwa madhambi kwa ile kuumwa tu. Na mtu akiumwa sana akitoka pale kasafishika, ili mradi tu kasubiri. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum, sio kaumwa huko analalamika, fulani huyo mursalina kaniroga, kwa sababu mimi na yeye tunaswalisha. Hii sio. Unaumwa lakini unajua Mungu ndio aloleta maradhi yale, unatafuta tiba zako, lakini umesubiri. Sawa, unajua hii ni qada'un wa qadarun min Allah, basi madhambi yanafutika. Abu Dharr anasema wa uhibbu almaradha liannani idha maridtu khutwa khataya. Na kwa nini unapenda kufa? Akasema naam ya Rasulullah, wa uhibbu almauta liannani idha mitu laqitu rabbi, napenda kufa kwa sababu najua nikifa naenda kukutana na nani? Na Rabbi. Katumia neno rububia, nakutana na Bwana wangu mlezi. Mimi napenda kukutana na nani?
Na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo njia ya kukutana na Mungu ni kufanyaje? Mungu atujalie katika hao. Nasema tena, ukiwa unaishi, ndio maneno hayo yote yamekuja kuanzia hapo. Ukiwa unaishi na unajua kwamba one day yes utakutana na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaishi kwa insafu, kwa uadilifu, kwa uchamungu. Lakini kama unaishi unajua haya hayapo, ni bahati mbaya. Mtu aliokufa unaulizia sababu, mbona kafa? Kagongwa na gari. Ukijitizama wewe uko maskani unacheza zuna, ndio unajidai inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapana, taimu yote tu utakufa na sio lazima sababu. Sawa sawa, eh? Maneno yanatoka fa ilaina yurjaun,
Yurjaun.
yurjaun, eh? Akaendelea Mwenyezi Mungu kumwambia, kumpa taslia Mtume Muhammad, kumpa taslia. Taslia maana yake nini? Kumliwaza haya yanayokupatapata, haya yanayo, umepigwa, umetukanwa, umeitwa majununi, umeitwa chizi, umeitwa mchawi, saa ingine umefukuzwa mji uliozaliwa ukahamia huko Madina. Haya yote wewe sio wa mwanzo. Ndio Mungu anasema walakad arsalna rusulan min qablik, tulishawatuma mitume kabla yako. Minhum, baadhi yao, man kasasna alaik, wapo wale tuliokusimulia habari zao na yaliyowapata. Wa minhum, na baadhi yao, man lam naksus alaik, wako wengi tu ambao hatujakuhadithia. Wapo katika mitume tuliokuhadithia, lakini wengi sana hatujakuhadithia. Na aliohadithiwa ni mitume 25 tu.
Kuna nne yeye ndo wa 25.
Sawa, ni 24 na wewe ni wangapi? Wa 25. Kahadithiwa mitume 25, 24 tu. Ameipokea hadithi Imam Ahmad kutoka kwa Abi Dharr, huyu tuliomtaja, anasema siku moja, qultu ya Rasulullah, nilimuuliza ewe mjumbe wa Mungu, kam adadul anbiya, ni ngapi idadi ya manabii? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mi'atu alfin wa arba'atu wa ishiruna alfa, mi'atu alfin wa arba'atu wa ishiruna alfa. Abu Dharr anajibiwa na Mtume Muhammad, anasema mitume yote ni 140,000 na 24,000, 120,000. Kwa hiyo wale 24 wale waliotajiwa, nyuma yao kuna wangapi? Kuna 400,000 na jamani, hesabu hamjui jamani, hamjui hesabu. Mitume iliyotajwa katika Qur'ani ni 24, ukichanganya na yeye mtume inakuwa 20, lakini yote full completely ni 124,000. Kwa hiyo ukitoa hiyo 25 pamoja na yeye mtume iliyotajwa mnamo Qur'ani, iliyobaki mingapi? 99. Huyu ka 124,000 ndio iliyotajwa mitume yote. Katika hiyo ar-rusul ni 315, maana kuna nabiyu na rasul. Ndio mmeshindwa tena,
Rusulu
ndio mmeshindwa. Najua mnaona haya mpaka mtoe simu zenu eh? Yaani sasa hivi vichwa vyetu vimekuwa havina kazi, kila kitu simu. Kajisemea Habib Ali bin Ahmad al-Badawi anasema nusammi al-asra asra an-nuri walakin bada nuksanuhu fi izdiyadi fafihi bikathrati maktarauhu swara uqulu nnasi takhdhau liljamadi.
sivyo
Hamjui eh? Ndio maana mnapigwa. Waislamu bwana, elimu yao kubwa ni kuhesabu, na mtu anayejua hesabu bwana achana naye, ila akikaa hivi Basi anakuua sasa hivi.
123,975.
Mnagombana bado?
Na yeye yumo. Mwenye yumo manake. 123,975. 75. Ukijumlisha 25 pale na mwenye yumo.
123,975. Kwa sababu na yeye si yumo. Yumo. Mswalini Mtume Muhammad. Pigeni hesabu, kwa sababu hesabu ni katika elimu zenu. Litaalamu adada sinina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema someni sana mirathi, kwa sababu fa innahu awwalu ilmin yufqadu. Fa innahu awwalu ilmin, anasema someni sana mirathi kwa sababu ndio elimu ya mwanzo itakayo ondoka duniani. Na mirathi ni hesabu tupu, kama huna hesabu huwezi kujua mirathi. Na Waislamu wote hamjui elimu ya mirathi, na ndio maana watu wakifa mnakimbilia mahakamani, mnaacha yale mafungu sita yaliyotajwa katika Qur'ani, na nyimbo zenu mnaimba, tutatoana roho kwa mali ya marehemu, tutatoana roho kwa mali ya. Kwa nini mtoane roho wakati Mungu keshagawa? Kwa sababu watu hawajui hesabu. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad arsalna rusulan min qablika, hakika tuliwapeleka mitume kabla yako na wakayapata matatizo kama wewe. Minhum, miongoni mwao, hiyo min ya tabiidhi Minhum man qasasna alaika, baadhi yao ni wale ambao tumekusimulia habari zao. Wa minhum, na baadhi yao, man lam naksus alaik, ni wale ambao kwamba hatujaku wa rusulan qad qasasnahum alaika min qablu wa rusulan lam naksus alaik, Suratun Nisa pia ametaja aya kama hiyo. Kwa hiyo mitume yote ni 124,000. Katika hiyo 124,000 rasul ni 315, 315 mitume 315 manabii waliobaki. Nini tofauti ya mtume na nabii? Kuna tofauti sana katika watu wa kitauhidi. Wengine wanasema nabii ni yule mtu aliyopokea wahi hata kama hajaamrishwa kufanyaje, kuufikisha kwa watu wake. Rasul ni yule aliyopokea wahi na akaamrishwa kufanyaje, kufikisha. Hawa watu wa tauhidi wengine wanasema hivyo. Wengine wakasema hapana, rasul ni yule ambaye ametumilizwa pamoja na kitabu. Nabii ni yule ambaye katumilizwa hakupewa kitabu, bali anatumia kitabu cha mwenziwe aliyotangulia kabla yake au waliokuja wakati mmoja. Kwa sababu kuna nyakati zinginezo, kipindi kimoja Mwenyezi Mungu ana mitume miwili, mitatu mpaka mitano. Ukisoma katika Qur'ani utaligundua hilo. Katika wakati mmoja kuna mitume zaidi ya mmoja. Sijui tunaelewana eh? Na wanakutana, wanatembeleana. Wewe ukifuata kisa cha Nabii Allah Lut utaona alikutana na mmoja katika nabii. Sawa sawa. Sasa rasul hawa wa pili wanasema ni yule ambaye alitumwa na kupewa kitabu kama vile Mtume Muhammad. Umeelewa? Nabii ni yule ametumwa tu, hakupewa kitabu chake, anatumia kitabu cha wenziwe waliotangulia au wale waliokuja nao wakati mmoja. Sawa sawa. Na hii ya pili ndio naipenda sana mimi kuliko ile ya mwanzo ya kwamba nabii ni mtu ambaye amefanyaje, amepewa wahi lakini hakuamrishwa kuufikisha. Sasa maana yake ni anao tu yeye, hakutumwa Ufikisha. Japokuwa kauli hiyo ipo ukisoma vitabu vya tauhidi, sawa, ni kwamba wake yeye tu wahai yule ana ukwaa unabii. Inshallah tusomeni tauhidi pia eh? Kwa hiyo kuna mitume ambayo mingi tu, mingi ilitangulia hapa duniani, wala tusijione sisi ndio wajanja wenyewe. Nini maana yake kuleta hii walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naksus alayk? Hii watu wa balagha wanaita tashbihu dhimni, tashbihu dhimni, sawa sawa. Hii inaitwa tashbihu dhimni, kwamba haya yanayokupata usione ajabu eh? Wako wenzio pia kama wewe walipita hapo na wakakumbana na hayo. Kwa hiyo sio ajabu. Watu wa lugha wanaosoma balagha wanayo vitu kama hivyo. Na ukitaka kujua tofauti ya tashbihu dhimni na zile zingine ni kuonyesha neno la Kiswahili. Kama unabisha au kama huelewi, lazima utie neno kama hilo. Kama ile neno tulilosoma juzi, mmoja akamwambia mtu wa intafukhil anama fa anta minhum fa innal miska ba'dhu damil ghazali. Hata kama utawashinda watu, wewe ni katika watu. Inawezekana kweli ni washinde watu na mimi bado ni mtu, ndio. Fa innal miska ba'dhu damil ghazali. Ukileta jumla kama hii ndio unagundua hiyo nini? Tashbihu dhimni. Walastu minhum bil aishi fihim walakin ma'dinu dhahabi raghamu. Mtu mmoja aliwajibu watu anasema walastu minhum bil aishi fihim, mimi si katika wao kwa sababu naishi nao, lakini mie sio katika wao. Inawezekana ukaishi na watu na usiwe katika wao. Unaishi na watu lakini usiwe kama. Inawezekana unaishi na wavuta bangi na wewe si mvuta bangi, unaishi na mashehe na wewe si shehe, unaishi na matajiri na wewe si tajiri. Inawezekana. Ambia naam. Fa inna ma'dinu dhahabi arraghamu, kwa sababu makazi ya dhahabu ni mchangani. Dhahabu inakaa wapi? Kwenye mchanga. Kwa hiyo nayo mchanga ni dhahabu, bali mchanga mchanga, dhahabu ni, lakini vinaishi pamoja. Kwa hiyo unaweza kuishi na watu sio katika wao. Unaishi kabisa, unaonekana uko katika dimbwi dimbwi la watu fulani, mpaka mtu asema yule umjui, ndo hao hao. Ya, sio katika ile maadinu dhahabi raghamu. Na saa nyingine kakaa pale kwa lengo lake maalum. Mimi kulikuwa na sehemu fulani nakaa sana, na watu walikuwa wakinilaumu sana, mbona kaa yule pale, mbona kaa pale. Nilikaa hapo miaka 6 kwa kuhesabu miaka, kabla sijakuja hapa msikitini nilikuwa nakaa hapo kwanza, nakaa sana. Alafu ikifika na nilikuwa nakuja hapo saa 9. Saa ngapi? Nilikuwa nasomesha kule kwetu mpaka saa 8:30. Nikiamka target yangu maskani hiyo nakaa. Natia story mpaka watu wakawa wanajua ukimtaka Walidi kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi yuko hapo. Wengi mlikuwa mnaniona pale. Nimekaa pale kwa muda wa miaka 6. Ikizamia alasiri nakuja hapa. Baada ya kuswali narudi tena pale. Natia story maskani. Magharibi nakuja hapa. Nikishamaliza narudi pale. Natia story mpaka isha nakuja hapa, kisha naondoka. Kwa muda miaka mingapi? Watu wengi walilaumu, wah, Walidi yuko pale, anakaa na wale, anakaa na wale. Kumbe mwenzao nilikuwa na target yangu maalum, walakin maadinu dhahabi nilivyohakikisha imemalizika ile, mpaka leo unioni napita tu. Asalamu alaykum. Lengo langu ilikuwa wale watu pale, ilikuwa kila nikija msikitini na waona wao wamekaa pale, wanauza machungwa, mbona waswali na wao wengi ni Waislamu. Nilivyomaliza nikahakikisha wengi wameingia msikitini, wengi karibu wote wote. Na katika hao alikuwa huyu mmoja Mkristo huyu, na jina lake nalijua. Yule hajawahi kuingia msikitini, Mungu hajamuonyesha nuru mpaka sasa hivi. Lakini ukianzisha kitu chochote katika Qur'ani anasoma mpaka hii Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja, naye anaitikia Allahu ya Allahu ya Allah, lakini Mkristo. Utaniweza mie? Naeleweka vizuri eh? Nilikuwa naona uchungu, kwa nini mimi nawapita hawa naingia msikitini alafu wote nawajua majina yao katika sisi. Basi mpaka nilipohakikisha wote wameingia humu na wanaswali. Mpaka siku moja niliona kituko cha ajabu nikafurahi pale pale.
Kaja mtu mmoja akawa anaongea na mwenziwe tuliokuwa naye pale katika maneno yao ya kizamani zamani yale. Unajua maneno yao yale? Mitusi mitusi. Akaambia bwana mimi naswali mwenzio siku hizi. Ndio siku niliondoka hapo. Nikasema alhamdulillah. Huyu leo hajajibu matusi, kasema mimi ninaswali. Nikasema nashukuru. Nimeingia msikitini sasa hivi napita, lakini napita hivi. Nasalimia hivi. Wote wako humu msikitini.
Kwamba tuonane kule.
Tusemeni alhamdulillah. Na wewe ufanye hivyo, unakusudia maskani, unakwenda mji fulani kwa ajili hiyo. Usitosheke na kuswali wewe tu, wenzio waswali, fanya dawa hiyo. Toka, wenzetu wa tablighi wanatoka siku 40 zile. We kama huna nafasi ile, humu humu tu. Hivi ukitoka huko unapokaa mpaka hapo unapita maskani ngapi? Nyingi tu, na unawakuta watu unakuja hapa na unarudi, wale bado wako pale. Feel sad, ona uchungu. Na take your play, hapa play your part. La an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Kwa hiyo hii hapa tunasoma ni taslia, ambaye wewe Muhammad usishangae na hayo yanayokupata. Inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mungu iko pale pale. Sawa eh? Akaendelea mbele akasemaje?
Kana lirasul.
Wama kana lirasulin an ya'tiya biaya illa biidhnillah, na haikuwa kwa mtume wa aina yoyote kuleta muujiza. Aya hapa maana yake nini? Muujiza, almu'jiza, muujiza, miracle wazungu wanaita, Waswahili wanaita miujiza, watu wa pwani wanaita muujiza. Ma huwa almu'jiza? Muujiza ni nini? Muujiza ni amrun khariqatun lil'ada tadhharu ala yadi min yadil nabii, yani amrun khariqatun lil'ada ni jambo ambalo linakata kawaida, jambo si la kawaida ambalo linadhihirishwa na mtume, lile ndo linaitwa muujiza. Kama unasikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wake walimtaka kama yeye mtume kweli ashushe mwezi chini upasuke, kama wanavyosema watu wa tarikhi, na akafanya hivyo. Ni kitu ambacho hakiwezekani kikawaida, lakini wakati wa mtume kilifanyaje? Ile inaitwa nini? Muujiza. Au katika vita vya Khandaq, katika vita vya Khandaq mmoja katika maswahaba alimfuata mtume akamnongoneza, bwana mtume, nimeona unapiga shoka mpaka umechoka katika kuchimba mahandaki na njaa inakuuma mtume. Unasikia baba? Unasikia. Nyumbani nimemwamrisha mke wangu atengeze supu kidogo na mkate, wewe mtume wa Mungu twende ukale. Ananongonezwa kwa mahaba kabisa mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nyumbani kuna kiji supu na kiji mkate, twende ukapate nguvu mtume wa Mungu wewe. Watu walimpenda mtume. Hayo ndo anaitwa mahabbatu ihtiramin wa rahma. Hayo mahaba ya huruma. Mahaba yako namna tatu. Kuna mahaba ya ta'dhimi na mahaba ya ihtiram na mahaba ya istihsani. Mahaba namna hizi Imamu Dhahabi anataja. Imamu Dhahabi ni mtu wa kwanza katika kusherehesha ile Imamu al-Khattab. Imam al-Khattab mmoja katika washereheshaji wa Bukhari anasema mahaba ni namna ngapi? Kuna mahaba ya huruma na mahaba ya kutukuza na mahaba ya kuheshimiana. Unampenda mtu kwa sababu unamtukuza, kama vile unavyompenda wewe baba au mama au mwalimu. Yale yanaitwa mahaba gani? Ya ta'dhimin wa ijlal. Mahabbatu ta'dhimi wal, unampenda mtu kwa sababu unamtukuza. Alafu kuna mahaba ya kuhurumia, kama vile wewe unavyompenda mtoto wako, ni mahaba yale. Sawa sawa. Na kuna mahaba istihsan, kama wewe unavyompenda rafiki yako, unavyompenda mkeo, namna hiyo. Na haya yote inshallah tupata nafasi tutaeleza, ameyafundisha Mtume Muhammad katika ile la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi Wanasi ajmain, mahaba matatu. Min walidihi mahaba ijlali wa ta'dhim, wa waladihi mahabbatu rahma, wanasi ajmain mahabbatu istihsan. Huyu ndo Mtume Muhammad. Kesho tukipata nafasi tutaelezea. Sasa huyu sahaba anamwambia Mtume, nyumbani kule kuna kijimkati na kijisupu kidogo, twende bwana. Kwa siri siri anamnongoneza. Mtume akamwambia kweli? Akamwambia kweli. Haya, nakuja. Nakuja, tangulia na nakuja. Basi ile kumpa mgongo tu, alipomwona akaingia nyumbani kwake, Mtume kapiga kelele, jamani fulani katuandalia supu na mikate. Lo, watu wana njaa Sheikh, piga sururu, shoka, njaa. Mtume ni swadikul masduk, asemi uongo. Nani fulani? Mtume mbele, lile jeshi la watu 300 wanakwenda. Kumbe kule kuna kijimkate na kijisupu. Yule swahaba anatizama lile jeshi linavyokuja, anamwambia mkewe, da, tumeumbuka. Mkewe, unajua wanawake akili zao ni daurani. Akamwambia nakuachia mimi mwenyewe na naondoka na kwenda kwetu kwanza, wakishaondoka wageni wako utaniambia. Tea balaa mimi. Wewe umeniambia mimi nitengeze supu na mkate mmoja, jeshi lile si watatutafuna sisi wale. Mimi naondoka mume wangu, ukishamalizana nao niite. Mtume anakuja, vumbi linatimka. Allah. Kufika pale, ya Rasulullah, nimekwambia wewe. Akamwambia tulia wewe, ana Rasulullah, ana mimi mjumbe wa Mungu. Iko wapi hiyo supu? Iko wapi? Kile kibakuli cha supu, Mtume akaweka kiganja chake, akaweka. Allah.
Lete bakuli huko.
Umefahamu vizuri? Walikunywa watu ile supu mpaka wameshiba, nyanga nyanga, wamesinzia, bakuli liko vile vile. Na ule mkate alikuwa anakata mwenyewe kidogo tu, unashiba hatari. Hii ndio muujiza, amrun khariqatun. Ingine imetajwa katika Qur'an, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Katika vita vya Hunain, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua nini? Mchanga tu, akawarushia maadui karibu 3000, mchanga wa kiganja kimoja ukampata kila mmoja katika wale 3000 na wakadhurika. Ndio wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha kad kanat lakum aya fi fi'ataini iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun. Apa piga mstari, yarawnahum mithlaihim ra'yal ayn wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Allah, Allahu akbar. Amba katika vita vya Badru masahaba pamoja na mtume alikuwa wangapi? 350. Wengine wanasema 300 tupu, 310, 313. Maadui walikuwa 1000 na cha ajabu maadui waliwaona masahaba wako sawa sawa na wao mara ngapi? Yani wale 1000 waliona wale 300 ni 2000. Tena anasema ra'ayal ain, Qur'ani imesema yaraunahum mithlaihim, wanawaona ni mifano yao wao, ra'ayal ain, kuona kwa jicho, taukidi. Huu ni nini? Muujiza, na iko mingi. Kila mtume katika mitume, tena mitume ya zamani ndio ilipata tabu sana, jamaa zao waliwaomba miujiza. Swaleh aliambiwa na watu wake, kama wewe mtume kweli unaliona ili jiwe? Naliona. Atoke ngamia hapa na maziwa yake na chakula chake na kila kitu. Alitoka jiwe kubwa likazaa ngamia. Wale walikuwa shenzi walimuua wale. Faakaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim wala yakhafu uqbaha. Sawa sawa. Musa ndo alikuwa na miujiza kede kede. Sawa sawa. Fimbo yake ilikigeuka nini? Nyoka. Fimbo ile ndio ilipiga bahari ikafanyaje? Ikapasuka. Musa alikuwa na miujiza mengi. Kiganja chake kilikuwa kinawaka hiyo taa afadhali. Kiganja cha Musa. Tena alikuwa anamwambia kiweke katika kwapa tu. Akiweka kama hapa, hayatoa. Akitoa kile kiganja baidha, huoni unapofuka. Musa alikuwa na miujiza hiyo. Lakini miujiza zaidi ya hiyo, Musa kabla hajakuwa mtume, sawa sawa, alitupwa katika sanduku, katika akaelea, akaokotwa na adui yake. Muujiza huyo.
Jambo kama hili likidhihiri kwa walii ndio linaitwa karama. Linaitwa nini? Jambo kharikatun lilada likidhihiri katika mkono wa walii, mtu ambaye sio, ndio utasikia bwana ana makarama yule. Na nyinyi mnapenda makarama makarama tu, hamumwamini mtu mpaka awe na nini? Sio mambo mazuri hayo, mpaka umuone mtu ana karama. Na ndio maana watu wengi wanapigwa na matapeli. Matapeli wana akili, wanatengeneza tengeneza mazingaombwe. Sawa sawa, unatoa hela tu. Hapana, wali anazo nini? Karama. Na fa illam tara alhilal fasallim lirijali raahu bil absar. Sisi wengine tulipata bakti, tumeziona karama za mawalii, wengine sisi tulisomeshwa na mawalii. Unaona karama kabisa, hili jambo ni nini? Hii ni kharikatun lilada. Wali anafanya karama, mambo sio ya kawaida. Juzi nimekuambieni habari ya nini hapa? Ya kofia eh? Imepotea wapi? Imepotea Tanga, Ushongo. Nimekuja kupewa Magomeni hapa na yule yule alonipa, bwana, kofia yako hii. Sasa leo nikupe nyingine, sio hiyo. Mwenzenu mimi wakati nimesoma soma, mimi nimesoma sana kwa mashehe ahalia na alhamdulillah soma sana humu wakati wa mashehe wamo Dar es Salaam, walikuwa mashehe wengi, alafu wana elimu zao na wacha Mungu walikuwemo. Toka hapa nikapelekwa Kenya nikasoma, nikaja Tanga nikasoma. Sasa na mimi nikawa na hamu ya kwenda kusoma nje, na mimi nikirudi ni wakoge watu, na mimi nimesoma wapi? Nje. Wazee wangu wale wengi walikuwa hataki mimi niende nje, kweli kabisa. Mwaka mmoja mimi nikatoroka. Kuna mtu anaitwa Amadi Kizigo hapa, huyu anaweza kutoa ushahidi. Yuko wapi Kizigo? Hayupo? Kama kesho akija muulizeni. Yupo hapa. Anakaja kila siku darasani. Yule Kizigo alikuwa anaishi Uturuki. Akapita Syria, akakutana na kijana mmoja anaitwa Swaleh. Akaambia, bwana Walidi, bwana mimi nimesoma naye, mpelekee tiketi aje huko. Aje wapi? Tokea hapa ni zangu Syria, ndio tena imetoka hiyo. Na nilikuwa na mpango wa kupanda meli baharia. Utoto bwana. Sijui mngesomeshwa na nani darasa hii.
Swale anamkumbuka
Unamkumbuka Swale? Kaka yake Swale ndio yuko pale, anaitwa Saidi kwenye mambo ya waliwali yale. Swale yule ndo kanitumia mimi tiketi. Imekuja tiketi kaja nayo Kizigo. Da, bahati mbaya yule kamfikishia babangu, bwana tiketi ya Walidi. Mzee alisawajika. Lakini akanipa, bwana tiketi yako inasikia unataka kusafiri mzee. Aliniudhi yule Kizigo. Lakini hamna noma. Sikizeni hii imenikuta mimi. Ile tiketi ilikuwa inaanzia Nairobi. Ilikuwa ianzie hapa. Imekatwa, naondoka na KQ kutoka Nairobi Damascus. Nikapanga safari zangu mimi nikaondoka hapa, nikawatoroka wazee wangu, nimepanda basi Costi basi mpaka Nairobi. Allah, nakumbuka nimefika kule Jumatano alfajiri ya Alhamisi kuamkia Ijumaa ndio napanda pipa na kwenda zangu Damascus. Nimefikia hoteli, kuna rafiki yangu mmoja nimesoma naye anaitwa Yunus. Nimefika kwake kwa sababu Nairobi nilikuwa naijua. Nimekaa kaa pale, akanisindikiza mpaka hoteli na tukaahidiana asubuhi ya alfajiri ile ya Ijumaa ya kuondoka aje ili nifanyeje?
akupeleke
Nitemke. Shekhe, cha ajabu, kuanzia saa 3 usiku natafuta tiketi kwenye begi sioni. Pasipoti ipo, vaccination card ipo, lakini ule zamani yale matiketi ya ulimi yale, sio ya mambo ya reference kama sasa. Tafuta tafuta kweli kweli mpaka nimeanzisha zogo na mimi kwa mkorofi pale hoteli, mmeniibia. Watu wanambia tusikuibie passport, ubie tiketi ya nini na ina jina lako. Mpaka anakuja yule asubuhi, haiwezekani kusafiri. Hai? Nimekwenda mpaka kule kwa watu wa airline asubuhi, ambaye tiketi ishakufa hiyo, ndege isharuka. Ikabidi mimi nirudi. Sasa kurudi kwangu sikuja huku waibu, huku nishafaje? Nimeaga jamii, naondoka kwa washikaji zangu. Kwa nikarudia Tanga kwa shekhe wangu. Nafika pale kavuta draw. Ambaye mjinga sana, tiketi yako hii hapa. Mimi nakustiri wewe unajifunua. Fa illam tara alhilal fasallim lirijali ra'awhu bil absar. Shufnahum, tumewaona watu. Angalia mkono wa wali min alawliya ulivyokuwa wapi?
Mrefu from Tanga to Nairobi njam, masaa machache tukachukua tiketi kaweka kwenye, na akajua huyu Walidi atakuja. Ambia bwana, si ndio tiketi yako? Wewe uondoki mpaka nikwambie mimi usafiri. Na wallahi mwanangu ananiambia utasafiri dunia nzima mpaka utachoka, lakini sio sasa hivi. Na sasa hivi mimi nimekwenda mbali kweli, naijua dunia alhamdulillah, kwa udarueshi huu tu. Muujiza kwa mtume, karama kwa nani? Kwa wali. Rabbana mfana bima allamtana, rabbi allimna alladhi yanfa'una, rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma alil kutri untha wa dhakar, rabbi wafikna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa filan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar, rabbana aslih lana kulla wa akirra min ridha minka al-uyun, waqdi anna qabla an tatiyana rusulul manun, waghfir istur anta kiram man satar, wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa, bil kitabi fihi linnasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghurar, alima sirri wa akhfa, mustajib da'awati, rabbi fa'ibna uluma bi rasulillah, wahlul anna al-mushkil.